Banakamata maarmes abeko hapana formation. C'est ça le problème. Déjà ni kwa inageuka kuwa poison kwake. Voilà pourquoi mimi nakuwaka na former batu yangu. Malgré que formation inaweza kuwa un peu accélérée, mais bakuwe na notion préliminaire ya ile formation ya règlement militaire pour que mtu nimupatie silaha. Fort malheureusement kuko batu mingi balikubali kutumika na CNPSC. Wakati nani ana rais anadéclarer kama atatumika na wazalendo, watu wengi walikuja en masse. Bali watu walikuja en masse, msizani kama walikuja en masse ni batu benye walikuja sababu ya kufanya kazi ya kukomboa nchi. Parmi eux kuko ba voleurs mais armés, ba bandits. Bale batu bale sasa banaona c'est une occasion ya nitembee na silaha mumukini. Tu vois? C'est une occasion batembee na silaha mumukini. Sasa wakati anafanya mabavures, unakwenda kusema no, peut-être les chefs, les chefs, les chefs. Na wakati kama vile alisema, tunawafuatilia sana. Unaona sasa anakuwa anakimbia, sema naisha créer groupe yangu. Nakuwa na groupe yangu na mimi siko tena CNPSC. Unasikia vile? Ndio ile unakuta ma prolifération ya ma groupe armé na watu wanajitapa ce sont des groupes armés wazalendo. Unasikia vile? Abayue mzalendo ni nini? Mzalendo haiko jina. Mzalendo ni kazi yenye uko nafanya. Les actes ndio itatémoigner kama huyu ni mzalendo na huyu haiko mzalendo. Kuko watu wanajitapaka niko mzalendo. Unaona mfano mimi kwa makaliko mtu anasema tu na hawa député wengi walikuja hapa. Niko mzalendo na mimi. Niko mzalendo. Est-ce que réellement ni mzalendo yule? Eh? Alors anajitapa mzalendo na yeye akwake mzalendo. C'est ça le problème. Mtu mwenyewe ungali unapokea corruption juu ya nchi yako. Est-ce que uko mzalendo? Hapana. Hakuna. Kwa hiyo wandugu, mjue kama ile mission yangu ya kwanza mimi kufika hapa. Leta. Sababu najua kwa nini makelele aisha pigia commandant région, aisha pigia commandant secteur kama tuko na YAKUTUMBA hapa. Si ndio vile? Ah, kumbe kaya YAKUTUMBA yako mugini. Ile maana officiel, officiel. Siko tena clandestin. Ha? Niko clandestin? Hapana. Niko officiel, officiel. Kila mtu ajue vile. Niko na maire de la ville. Si ndio vile? Niko Mubarak, alifika kule, kulipita problème gani? Hakuna. Alors il est officiel, officiel. Ile nilipenda kumarquer ile niwaonyeshe kama mimi niko officiel, sina problème na gouvernement, napenda kutumikia gouvernement yangu. Donc niko fidèle envers le chef de l'État Antoine Tshilombo Félix Tshisekedi. Niko fidèle envers yeye. Donc namheshimia, naheshimia kazi zake, naheshimia initiative zake. Na ndio maana sisi sitasema kwamba mimi yeye mawazo yetu ndio yenye sisi ndio tuna épouser, donc tuna emboîter pas kuma initiative za chef de l'État. Tuna emboîter pas juu ya kukombola nchi yetu. Leo unasikia kule kuna mamenaces mingi, oh, négociation, utafanya négociation, utafanya hivi na hivi na hivi. Unakwenda kukuta vitu vya mingi vya mingi vinafanya défense négociation. Kuko danger, un danger. Mu négociation kuko danger. Danger pourquoi? À chaque fois yenye banafanyaka négociation ya Rwanda ku déverser donc ba officier yake mu FARDC na ba politicien yake mu politique congolaise. Infiltration toujours, ni infiltration. Hautakataa. Ndio maconséquences ya négociation. Na wakati batavimba nani kwa wakati ya RCD tulifanya négociation. Baliingia ba mingi. Wakati ya CNDP kulikuwa négociation. Yenye nilikataa mimi tunafanya conférence ya Goma. Mimi nilikataa na ile conférence ya Goma. Nilifika hapo nikaona mambo iko kule nikasema hapana, mimi nakataa ile. Ndio maana mimi walianza kunipiga. Mimi même le chef de l'État aliniita. Mimi nasema naye nani à l'époque de Joseph Kabila. Unakataa jua ni mimi nasema no no. Siwezi tumika na wale watu parce que wananyang'anya nchi yetu kule. Si tumika nao. Tant que beko bangali mu armée, tant que bangali. Puisque mimi sitajiréserver. Vitu mtafanya ni vitu vya mubaya leo batanifunga, soit bataniua.
Uje nisubiri niende nijipeleke kumoto nikufa, sita intégrer mu armée. Msizani kama mimi niliogopa armée, sijui armée. Mimi najua armée gisi iko. Armée ni commandement ya mtu huyu mmoja. Hauna réplique. Mkubwa akisema c'est fini. You know? Alors ile yote sisi tuliangalia tukasema no, kule tutapata shida na nchi yetu tutakuwa sasa tunasacrifier hii nchi yetu. Alors, na wakati tulibakia hapa tulifanya vya mingi tu. Ile hatutaenda kule paske mambo iko mrefu na wakati hakuna. Na pamoja na ile kitu napenda kusema kufika kwangu huku tena ni kupenda kuonyesha kama tufanye hiki kikao hiki. Nilipenda kufika hapa sababu ya situation ya insécurité yenye inabattre record hapa ku ville ya Baraka. Ile ilitufezeresha sana. Wakati chef de l'État nchi isikile ko le mai YAKUTUMBA ne se battre entre eux. Ile inatupatia sisi haya. Vraiment nilikuwa frustré. Général Padiri alikuwa ananiuliza kule YAKUTUMBA unafanya nini? Tunakutegemea sana. Pourquoi, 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 pourquoi? Nasikia haya sana. Nikaona hata ifo siku moja nishuke kule, twende tuikale chini tuangalie namna gani tutaporter solution kwa ile problème ya pale. Fort malheureusement nani akukuya nani ki? Zirambo makukuya. Sasa fasi Zirambo makukuya, kitu gani tutakisema? Na hivi yako mwai mjini. Sisi alinikimbia kwa mwai mjini. Hapo nakaa pale. Zirambo ni mtu wangu. Ni mtu wangu Zirambo. Anatoka kule Itombwe mpaka anagombana na Kibukila. Anakimbia kule anasema mzee mimi nakuja naona sisi kama kwa Kibukila na mimi niko mtu wako. Nakuja huku tufanye kazi huku. Namwambia kuja hakuna problem. Usubiri utapangiwa. Kazi ya soda ni kupangiwa. Hautajipangia wewe peke. Na Zirambo mwenyewe anapenda kuimposer. Hapana, mimi unitie commandant Kichura na mkera. Hapo naomba kumtie commandant Kichura na mkera. Oh, naenda huku. Oh, naenda mpaka jinsi anakuwa kudéranger nani yeye commandant Charumba pale wakati alibaki pale nani Kafulo. Ha? Kafulo. Alikuwa kufika pale asema no, mimi nakuja hapa na kuwaka na mabunduki yangu na hivi na hivi na kuwa chef wenu ewa. Hapa na document inaonyesha asema tunamunommer kule akuwe chef wako. Tu vois? Désordre. Anakuwa kufika hapa. Hapo ananiuliza anasema mwikale naye kwanza pale vile. Kinjeni nikamuona kwanza anapungukiwa. Hawezi tumia kisoda. Ni mtu akukufa siku moja kupiga yeye masasi na anakufa. Kisoda. Alors mimi nikaona hapana huyu mtu mimi kuna mwambia sema mbo wakati vita inakuwa na préparer vita ya kupiga Makanika kule. Bote niliwaita haiko vile. Na baita hapa. Zirambo mkuja na kikosi yote huku. Na baita kule yule. Huyu akatuma watu, alituma ule nani? Namuona hapa Ronge. Ronge alibeba troupe akaenda nayo kule. Tukafanya ile vita tulifanya depuis le 8 décembre 2023 mpaka kufika le 25. Jana kule na ule nani Makanika. Mimi nilindozia maneno kule asema no, apigana Makanika bure, analeta kikosi ya ba Red Tabara, pour que avunje Minembwe afanye kingine. Bakanichongea kwa armée ya Burundi ile yenye kuwa pale. Na armée ya Burundi na FARDC le général Eonza pale mwenye kuoza. Eonza maana yake ni kuoza. Alikuwa mwenye kuoza Andre Eonza. Ndio général ilikuwa pale. Maana anaoza na siasa ya Wanyarwanda. Ndio kukamata masasi na mabunduki kupatia Makanika na personnel kwanza kutushambulia na wale Barundi wote ba EAC kwa pale kutushambulia sisi. Niliperdre watu karibu 14 hivi. Wenyewe niliperdre. Et pourtant Makanika alikuwa tulikumtenir en débandade. Mission yetu sisi tunaambiliwa na chef de l'État, tunaambiliwa sisi asema hatutaingia Minembwe. Il faut tuévacuer Makanika aux alentours ya Minembwe kuile macollines yote. Armée amie yenye tunapaswa collaborer nayo. Après avoir kubatosha kule, donc tuingie Minembwe tu pamoja na FARDC. Lakini FARDC tena inatugeuka pale Minembwe. Siwezi sema ni FARDC yote, ni mtu General Ewanza Andre akafanya ile politiki na Banyarwanda walishamupa mangombe na mangombe na vingine, donc anatugeuzia sisi makano. Tulitoka sisi, wakati tunatoka Ikabidi mimi niite Ngoma Nzito. Namwambia Ngoma Nzito, unatia baba juu ya nini hapa ba Red Tabara? Batosha ba Red Tabara parce que ndio wanatubloquer sio kuto kumaliza vita ya Makanika. Anasema hapana, mimi siwezi watosha wale watu. Basi watosha pourquoi? Alors nikakamata programme zangu, programme nikashambulia, nikasema il faut kwanza nikamate renseignement ya ule yale Red Tabara. Nikakamata batu yake ya renseignement yenye alikuwa na déployer kupeleka Burundi, kwenda kufanya filature Burundi. Mimi nabakamata wale watu watatu, banamuke bawili bakitusi na mwanaume mmoja wa Kifulere. Mimi nabakamata. Nasema bakuye mpaka kubafia kwa état major na basambishe. Banasema il est vrai, mission yetu ni kwenda kudétruire le gouvernement ya Burundi. Gouvernement Burundi, c'est le gouvernement ami de notre gouvernement. Hein? Atujue vile. Sasa kama ni ami ya gouvernement yetu, comment tutakubali mtu tu tumutie pale aenda détruire le gouvernement? Si na si wazalendo kama vile wa majimaji, tunajua kulitoka ile gouvernement ilitoka wapi? Ile gouvernement ilitoka hapa. Akitoka hapa. Sisi tulipatia nayo kama tulipigana na RCD hapa. Bali tusaidia sana kupiga Banyarwanda bado ba RCD. Bali ba FDD, CNDD, ile armée niko pale. Nikubali mimi niipitishe njia hivi bali babapige pale. Est-ce que vitawezekana? C'est-à-dire si raisonner. Hein? Politique ya Grand Lac kama uijui, alors unaweza kubali kuhéberger wale ba Red Tabara. Red Tabara ni watu ya Rwanda. Donc ba chef ba leader ba Red Tabara. Alexis Sinduhije. Alexis Sinduhije ndio numéro 1 politique wa Red Tabara. Iko Burundi, iko Rwanda. Ndio kwenye iko kule anakimbilia kule. Ndio kwenye iko anafanya vitu vyote kule. Bon, numéro 1 wa armée nani? Godefroid Niyombare. Ndio wale balirater coup d'état 2015 pale. Wote wanakimbilia wapi? Rwanda. Mtu mtikala naye tena. Au niko ami wa Rwanda sasa pour que nipatie wale watu pale. Nilipima kufanya vikashindikana, ndio nikakamata wale watu. Wakanipa renseignement zote. Boko na wakamata wale watu, alors secret inaonekana. Nakamata wale watu na wapeleka kwa Makelele, kwa colonel Makelele, commandant sous secteur. Na wapeleka pale kama rapport, donc bako transférer kwa ma hiérarchie. Ndio inafaa collaboration. Tu collaborer. Haiko mara moja tu niko nafanya vile. Tu collaboration nguvu sana. Alors, ile kitu kama tuko nafanya vile sababu tusauver nchi yetu. Tuko nafuata nani? Tuko nafuata chef de l'État kwa mipango yenyewe alitosha kusema kwamba tusauver nchi yetu. Na ujue hivi, hata tuseme nini, tuseme ni kuko watu wa mingi hapa, baadaye wanasema huyu nani Tshisekedi atatoka, tutatia nani Joseph Kabila atarudia hapa. Kwanza mtu wa kusema bila Joseph Kabila ni shetani. Kama leo hii nchi inabakia hivi, iko infiltré hivi, c'est Joseph Kabila. Ndio lianza hiyo tuna pacification kwa sababu ya nini? Ya kutafuta Banyarwanda bandugu yake bakamate monopole ya Est. Mission ni kupasula Est, mission. Ba créer pays yenye itakuwa géré na Batusi mu Est ya RDC. Ndio mission Kagame anapewa na nani? Na ba impérialistes occidentaux. Ba impérialistes occidentaux mission yabo bale batu bale Rwanda a créer ingine état huko. Haikusema sema itakuwa annexe ku Rwanda, hapana, ba créer ingine état humu. Yenye bo batagérer bale batu. Kitu yenye hatuwezi kuitika. Parce que nous n'avons qu'un seul pays, le Congo. Asa si watu ya Est. Kama Est inakuwa na Banyarwanda ndio wanaigérer. Wao nadhani sisi tutakuwa wapi? Kwani tutakwenda ni wapi? Kwanza hatuna akili. Mtu yeyote mwenye yuko anaingia mpolitiki ya Banyarwanda, sasa vile Bananga, utakuta mtu mzima anafanya madefense. Wewe Nangaa utakufa, uko unatafuta tu yako positionnement politique, ndio unatafuta. Na kama wewe unakufa watoto wako watabakia na problème. Ile yote abanisionne. Alors si ndio tupatia souci sana hii nchi kuiperdre, batu wenyewe bajue valeur ya hii nchi, ndio maana abajue. Kama hii nchi ishakabuliwa hivi, tukienda Kinshasa kule kubaka Kongo kwa Makasai, batatuita tuko ba étranger kule. Haiko vile?
Ndio.
Batatuita tuko ba étranger, nisha hata mnaisha nchi yenu. Alors vitu mingi tunaweza visema, lakini moment haipermettre temps. Kwa hiyo napenda kusema kwamba pointi ya pili tu nifike hapa ni ile pointi ya pili kwanza ni ya pili ni ile, na pointi ya tatu nifika hapa ni kufanya démenti. Démenti ya watu banasema kama Kuko vita interethnique ya Babembe na Bafuliru. Kitu yenyewe haiwezi kuwa na haitakuwaka. Vita ya Babembe na Bafuliru haitakuwaka. Kama tunafanya ile vita, c'est-à-dire tunafanya une chose et son contraire à la fois. Parce que kama sisi tunafanya vita na Bafuliru, Babembe anafanya vita na Bafuliru. Donc ile unité tuko na prendre unité nationale, est-ce qu'il itakuwa? Hapana. Est-ce que réellement Mnyarwanda atumupatie nguvu? Tunampa Mnyarwanda nguvu. Sikia hapa mimi nakuya hapa déjà kule nyuma hivi niko nasema na wewe hapa. Asipati asubuhi masasi yaanza kulia kule. Banakuja banapata sasa, banapenda sasa baanze kuoccuper zingine position kule na baendelee kumakaa yetu kule. Ya kutosha hivyo kule me najua hapataweza kitu. Unaona? Alors ile yote ni kusema kama tusiwape bale Banyarwanda nguvu. Hapana. Kama tunaona sisi kwa sisi tunawapa Banyarwanda nguvu. Tunapaswa kufanya unité, tuangalie namna gani sisi wote, hasa sisi ambao tunaitwa wazalendo, tunapaswa kuwa kitu hiki kimoja. Kama kule kumekuwa vita kule, ni mtu individu certain Ngoma Nzito mwenye alikaribisha wale watu, na wakati tunaanza kushambulia wale watu wanaenda kwenye attaquer mie ku état major yangu à 2h du matin le 23 mai ya hii mwezi ilipita, hii inalipita, anaenda kwenye attaquer état major yangu 2h du matin. Angalia sasa, njia zote nilikuwa nafunga njia zote, lakini adui anafika mpaka kunyumba yangu. Masasi naanza kulilia kunyumba yangu. Anakuja na watoto ya pale benye wanajua eneo, banabatembeza mai kwa mai, mai kwa mai, mai kwa mai, na mpaka kuja kuingia ku nyumba yangu kwa attaquer kwa état major yangu. Mimi kama mimi siko ili kwa nawaambia hapa, sababu tuko nasema Mungu huyu Mungu mwenye sie tuko naomba, Mungu yuko anatusaidia sana. Mungu tu huwa atake 2h du matin unalala kwa usingizi, wewe nadhani inakuwa vita gani ile? Lakini alitusauver, tunatoka nje, tunapambana na adui. Fort malheureusement GD wangu alikuwa na hapa hivi.